Wizara ya Afya imetoa taarifa kuwa nusu kaputi imechangia vifo vya watu 263 wakati wa kujifungua. Sababu nyingine zilizochangia vifo kwa wanaojifungua kwa njia ya upasuaji ni pamoja na kupoteza damu nyingi wakati au baada ya upasuaji, damu kuganda na maambukizi ya bakteria baada ya upasuaji. Wizara ya Afya ilifanya ufuatiliaji wa vifo kuanzia mwaka 2018 mpaka 2021 na kubaini dawa za ganzi na upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni vilichangia vifo 53 mwaka 2018, vifo 80 mwaka 2019 na vifo 65 kwa mwaka wa 2020 na vifo 65 tena kwa mwaka wa 2021. Hii ni Nia Media tena na tena. Endelea kufuatilia habari zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.